Sisi kama baraza la vijana wa Chadema, baada ya hizi sarakasi, baada ya haya yote ambayo nimeweza kuyaeleza, tunatambua kwamba mpaka hapa tulipofika hakuna uhalali wa uchaguzi, hakuna uhalali wa kisheria, hakuna uhalali wa kisiasa. Legitimacy, a legal legitimacy, political legitimacy katika uchaguzi wa 2019 umeshapotea. Inayotamba kwamba imefanya mambo makubwa na kupendwa na Watanzania, lakini wanaogopa uchaguzi. Walizuia vyama vya siasa tusifanye siasa, na aliahidi kwamba Chadema na vyama vingine vitakuwa vimekufa kufikia 2020. Wamekuwa surprised kuona kwamba candidates wa Chadema wapo nchi nzima. Na hata ukikumbuka walifanya press conference tarehe 30 Oktoba, siku moja baada ya zoezi la wagombea kuanza kuchukua fomu za kuomba kuteuliwa. Wao wenyewe waliweza kueleza, na hii mnaikumbuka. Polepole alieleza kwamba walikuwa na wagombea sijui 100,000 na kitu, sawa eh? Kitu ambacho ilikuwa inafikia almost asilimia 49 kupitia kwenye kamati kuu yao. Hii inaonyesha picha kabisa kwamba CCM haikujiandaa na uchaguzi. CCM hakuwa tayari kufanya uchaguzi. CCM walipanga haya ambayo yanaonekana leo ni madhaifu, waliyapanga. Kwa hiyo si haya mambo yanatokea sio kwa bahati mbaya. Bavicha tunaamini CCM wamefanya hiki ambacho kimeshafanyika na vyama vyote, yani CUF ionekane, Chadema tuwe tuna tatizo, CUF wawe na tatizo, ACT wawe na tatizo, NLD, CCK, zaidi ya vyama 10 ambao viliwekwa wagombea. Yani sisi tuna matatizo, uwezo wetu ni mdogo kuzidi uwezo wa Polepole na wenzake. Shame. Nini baraza tunataka kifanyike? Katika hatua zote ambazo nimezieleza, Wizara ya TAMISEMI na Jafo wameshapoteza uhalali wa kusimamia uchaguzi huu. Jafo yeye mwenyewe kwa kauli zake za ndumila kuwili, zaidi ya kauli nne, akiweza kuwa na muonekano wa sura nne, ameonyesha wazi kabisa kwamba nafasi anayoitumikia katika wizara ya TAMISEMI ameshindwa. Na kwa bahati mbaya, maneno mepesi ukiangalia kwa mtu mzima kuwa na kauli zaidi ya nne ni kuchanganyikiwa. Polepole amechanganyikiwa. Not Polepole, sorry. Jafo amechanganyikiwa kwa kauli zake zile zote. Waziri wa TAMISEMI amechanganyikiwa. Kama rais anafahamu na Watanzania wanafahamu kwamba kwa mazingira haya yote yaliweza kupelekea sisi vyama vya upinzani kujitoa, ofisi yake moja kwa moja ambayo iko chini ya TAMISEMI, kwa sababu Jafo amepoteza uhalali. Jafo kama ni mtu ambaye hajachanganyikiwa, immediately Bavicha tunamhitaji kwanza ajiuzuru, na kama hawezi kujiuzuru, na rais kwa haya yote ambayo amefanyika amekaa kimya, rais anaamini kwamba mambo haya yeye hahusiki, haya ambayo tunayalalamikia yeye hahusiki, chini ya ofisi yake, na kwa sababu waziri wake ameshashindwa kuweza kufanya kazi kwa uaminifu na kuzidisha uchama, amfukuze kazi Jafo.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka zaidi.
Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.